Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Wa usalli wa usallimu ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail inna fil jasadi mud'a fa idha saluhat saluha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana wa maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan tukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa tukrimuna binuri alfahmi wa tudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innaka ta'lamu wa la na'lamu wa anta allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ayyuhal mu'minuna alkiram wa ya qurras alaqida, usikum wa nafsi almudhniba bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alaina wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumhimidi. Ni haki yetu kufanya hivyo kwake kutokana na kila anachotufanyia katika neema na fadhila zake na mapenzi yake makubwa kwetu. Vile vile nichukue nafasi hii kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu, mtume wake wa mwisho kabisa, bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko ya hapa na pale, vikwazo na kila aina ya changamoto zilivyomkabili, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma katika kuhakikisha umma huu umeongoka, na akafanya kazi hiyo usiku na mchana mpaka anaondoka ulimwenguni. Maneno yake ni kusema taraktukum ala almahajjati albayda, mimi naondoka lakini sina shaka nimekuacheni ala almahajjati albayda, sehemu nyeupe katika mafundisho na uongozi, lailiha kanahariha, sehemu niliyoacha haina tofauti, si usiku wake wala mchana wake. Mwenyezi Mungu atujalie tushike mafundisho ya bwana huyu ili tukikutana naye tukutane naye hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika.
Ndugu zanguni, baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kabla baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii sasa kuwahusieni kwa wasia bora, wasia wenye thamani sana ukilinganisha na zile nyasia tunazohusiana kila leo, wasia wa muda wote na wakati wote, wasia ambao haupitwi na wakati wala haukutwi na uchakavu, nako ni kuhusiana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyewe anatuambia kuhusiana na wasia huu umuhimu wake, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum, hakika tuliwahusia wale ambao walipewa mafundisho na vitabu kabla yenu, wa iyyakum, na pia tunakuhusieni nyinyi, anittaqullah, kumcha Allah. Basi nami nichukue nafasi hii ndugu zangu kuambieni na kuhusieni pamoja na kujihusia mimi binafsi hapa juu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tuwe wa kweli katika hili, tusirudi nyuma na wala tusishushe kiwango. Tumcheni Mwenyezi Mungu kikweli kweli mpaka pale yatakapotukuta mauti yetu, basi yamkute kila mmoja miongoni mwetu ilhali yeye ni katika kundi la wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huku tukuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana katika Ijumaa nyingine hii kabla ya kuswali rakaa mbili alivyotuachia mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kukumbushana maneno mawili matatu kwa ajili ya maisha yetu ya kila siku, hususan haya mafupi hapa ulimwenguni, ili tujitayarishe tukikutana na Mwenyezi Mungu katika yale maisha ya kweli, maisha ya hakika, maisha marefu, tuwe ni miongoni mwa watu wenye kufaulu. Leo tuizisome aya hizi mbili zilizomo katika suratu Ash-Shu'ara 88 kwa 89, pale Mwenyezi Mungu aliposema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kabla sijaifasiri nikumbushe, kwa sababu najua sote twajua kwamba maisha yetu haya mwisho wake ni siku hii moja tu, siku ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu akutane nayo hali ya kuwa ni siku bora. Siku hiyo ni ile dua yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma mara kwa mara, Allahumma ij'al khaira umri akhirahu, Mwenyezi Mungu nakuomba ufanye bora ya umri wangu mwisho wake, wa khaira amali khawatimahu, Mwenyezi Mungu nakuomba fanya mwisho wa matendo yangu miisho yake, wa khaira yaumi, na bora ya siku zangu zote, yauma alqaka, ile siku nitakayokutana na wewe. Haya yalikuwa ni maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kila siku akiomba husnul khatima, yani aishilize bora maisha yake mwisho huko, lakini pia matendo yake yote yamalizike vizuri, na katika siku zote atakazopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi siku ile atakayekutana nayo ambayo ni siku ya Kiyama iwe ni siku bora. Nasi Mwenyezi Mungu atujalie na atuingize katika maombi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idhan, siku hizi tunazozipata zote ili ziwe nzuri, basi lazima ile ya mwisho ile iwe ni siku nzuri. Na siku sio nyingi sana, ni siku 21,600 ndio ambazo Mwenyezi Mungu ametupa sisi, siku 21,600. Hiki ndio kiwango alichotupangia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, miaka 60, siku 21,600, au kwa mujibu wa mabadiliko ya ziada ya kalenda ni siku 21,900. Siku zote hizi Haziwezi zikawa bora na nzuri kwetu ila itakapokuwa nzuri ile siku ya mwisho. Ile ya mwisho ndio inajenga zote hizi ikawa siku. Kama zote hizi zitakuwa nzuri, ile ya mwisho ikawa mbaya, basi hazina maana. Kabla sijaifasiri aya, nikumbuke maneno alionambia mzee wangu, mlezi wangu, shekhe wangu, Sheikh Muhammad bin Ayubu, Mungu amrehemu. Wakati naagana naye aliwahi kunambia, Walidi, unaondoka unakwenda kwenu, lakini kajitahidi upate kila utakachokipata, jitahidi usikose uzuri wa siku ya Kiyama. Pata kila kitu. Najua wewe kama mwanadamu una kitu ambacho kinaitwa consumerism. Consumerism ni ile mtu kupenda furaha kutokana na vitu anavyovimiliki. Consumerism wazungu wanaita hivyo, umiliki. Mwanadamu wengi tulivyo, tunadhani na tunatarajia kupata furaha kwa wingi wa tunavyovimiliki, mavazi, vyombo vya usafiri, majumba, hata watu wakati mwingine, saa nzuri nzuri. Ni kwamba furaha zetu sisi kwenye simu. Utamkuta mtu anasikitika kisa kakosa viatu, huyu jua ana ugonjwa unaitwa consumerism, wazungu wanauita. Sasa bwana mkubwa huyu ananiaga, ananambia nenda huko, jitahidi upate kila utakachokipata, kwa sababu utapenda kupata wewe, lakini jitahidi mkononi usiikose pepo, pepo iwemo, na Mwenyezi Mungu atujalie katika haya. Wallahi, naimaliza kutuba hii ya kwanza kwamba maisha yetu haya ya siku hizi anazotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwisho wake tutakutana naye. Siku inaitwa Yaumul Qiyama. Siku hii ndio siku itakayozithaminisha au kuziangusha siku nyingi tutakazoziishi hapa. Mwenyewe anasema yauma la yanfa'u malun. Tizama na ugonjwa wa consumerism. Yauma la yanfa'u malan, siku ya Kiyama ni siku ambayo haitomnufaisha mtu furaha aloipata kutokana na mali zake, kwa sababu tunapenda sana mali. Wala banun, wala haitomfurahisha mtu na kumnufaisha furaha aloipata kutokana na watoto wake, illa, isipokuwa tu man, yule mtu ambaye kwamba atallaha, atakwenda kwa Mwenyezi Mungu siku hiyo, biqalbin salimin, kwa moyo uliosalimika. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tukutane naye pamoja na vingi tulivyovipata na tulivyovikosa, lakini tukutane naye hali ya kuwa nyoyo zetu ni zenye kusalimika. Hili ni jambo la msingi sana, kujitahidi kuweka moyo wako uwe ni wenye kusalimika, ndio utakaobeba furaha ya kweli ambayo itabeba siku zako zote utakazoishi hapa ulimwenguni, wewe na mimi, katika siku hiyo ya mwisho. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul Allah. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine na pia baada ya kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nikuhusieni tena kumcha Allah kama ninavyojihusia mimi binafsi juu ya swala hilo. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu, ukweli wa kufanya hivyo, kwa sababu kumcha Allah ndiyo ufumbuzi wa mengi katika matatizo yanayotuzunguka kila leo. Mwenyewe anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha kweli Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa ufumbuzi katika maisha yake. Mimi napenda kutumia neno ambalo wengi mnalifahamu. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamtengenezea michongo katika maisha yake, the ways, atakuwa na njia nyingi tu za kufanikiwa. Ukikosa kumcha Allah, umejiwekea vizingiti katika maisha yako ya kila siku, na bahati mbaya utawatafuta maadui juu ya hilo na kuwaita majina mbalimbali, ilhali mchawi ni wewe mwenyewe wa nafsi yako. Unajizuia kutofika katika mafanikio ya yale mengi unayoyataka.
Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika waja wake wanaomcha. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Hii ndio aya yetu ya leo, siku ambayo haitomnufaisha mtu furaha yake aloipata kutoka katika mali zake, wala haitomfurahisha mtu furaha yake aloipata kutoka kwa watoto wake, wala katika kitu chochote, wala katika cheo chake, wala katika chochote, illa man ata Allah biqalbi salim, isipokuwa yule atakayekwenda kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake umesalimika. Hapa tunachofundishwa tusalimishe moyo, moyo wetu usalimike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jasadi mudhaa, katika kiwiliwili kuna kipande cha nyama. Kipande cha nyama hiki, fa idha saluhat, kikitengenea kikawa chema, salahal jasadu kullu, mwili wote nao utakuwa umetengenea. Kikiharibika kipande cha nyama hicho, basi fasada jasadu kullu, na mwili wote umeharibika. Mungu atujalie kinyama hiki kiwe chema. Akasema ala wa hiya alqalb, jueni kipande cha nyama chenyewe ni ule unaitwa moyo. Huu moyo huu ambao tunao taasisi hapo ya Jakaya, ile ni taasisi ya moyo. Ni moyo huu, moyo huu upo ndani ya mwili ambao wengi wetu unakaa upande wa kushoto, wachache unakaa upande wa kulia, lakini mfanyakazi wake ndo ule ule tu. Ukikaa kushoto ndio hivyo hivyo, ukikaa kulia ndio hivyo hivyo. Hiki kinyama hiki ndio matengeneo yetu au ndio maharibiko yetu. Mwanadamu wengi hudhani kufanikiwa kwa mtu ni akili yake ambayo ikagubikwa na elimu yake. Kalla wahasha, ni moyo. Moyo huu tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata hawa wanasayansi hawa wameshindwa kuelewa lini unaanza kufanya kazi. Moyo una uwezo wa kufanya kazi kabla akili haijafanya kazi. Unaanza kupiga, ndio unashika uhai wako. Moyo wa mtu unakuwa uko hai kabla akili yake haijaweza kufanya kabisa. Ndio maana utakuta mtoto mwanadamu mpaka afikie umri fulani anaanza kuzingatiwa kwa kupitia nini? Akili. Lakini ubinadamu wanao tangu siku aliozaliwa kupitia nini? Moyo wake. Na anayejua unaanza lini kufanya kazi na unamalizika lini kufanya kazi, Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Mafanikio yetu sisi yapo katika nyoyo zetu. Akili inakuja kuleta tamyizi na kutupelekea katika mambo ya kinga. Inshallah, kama uko mbele tukipata nafasi, tukiwa hai siku nyingine tutatoa elimu hiyo. Lakini khitabu yetu sisi ni moyo. Moyo, ala wa hiya alqalb. Hadithi nyingine ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum wala ila kadha. Mungu hawatizami sura zenu, uzuri wake na ubaya wake, hatizami maumbile yenu na miili yenu, ukubwa wake na udogo wake. Ndio maana utakuta watu kawaumba tofauti tofauti. Kuna mtu Mwenyezi Mungu amemuumba sura yake pana kama Walidi, lakini mwingine ameiumba sura yake nyembamba kama Barangulu, lakini binadamu naye. Kuna mwingine amemuumba Mwenyezi Mungu mtu mrefu, akitokea tunamuona yule fulani, lakini mwingine amemuumba toleo la mwisho kabisa, mpaka akija hapa ndio unajua kama una mtu mfupi kama yeye hakuna, lakini naye ni binadamu. Mwenyezi Mungu atizami urefu wako wala atizami ufupi wako, atizami weupe wako, atizami kabila lako. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatizama moyo wako. Huu moyo huu ndio unaotengenezea maisha yetu, na moyo ndio unatuharibia maisha yetu. Na alhamdulillah, hapa anatuambia wazi katika sura yetu ya leo, yauma la yanfa'u malun wala banun. Kiyama ni siku ambayo mtu haimnufaishi mali yake wala watoto wake, ila man atallaha biqalbin salim, isipokuwa alomjia Mwenyezi Mungu kwa moyo uliosalimika. Moyo uliosalimika ni nini? Ni ule moyo ambao kwamba hauna kughafilika, hau ghafiliki.
Kughafilika ni neno la Kiarabu ambalo tumelitohoa linakuja katika neno la Kiswahili. Wengi tunadhani kughafilika ndiyo kusahau. Kalla, kusahau kwa mwanadamu sio makosa, kughafilika ndiyo makosa. Kusahau, sahau utakavyoweza kusahau, wala uhukumiwi kwa sababu ya kusahau. Inna Allaha tajawaza li an ummati al-khata'u wasahau wa mastukrihu alayhi. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema Mungu amewasamehe umma wangu mimi yale makosa wanaoyafanya kwa kutokujua, lakini yale makosa walioyafanya kwa kusahau na yale makosa walioyafanya kwa kulazimishwa, huko uhukumiwi na Allah. Kwa hiyo kusahau ni kitu kingine na kughafilika ni kitu kingine. Usafishe moyo wako, usalimishe moyo wako wewe unaonisikiliza na kughafilika. Kughafilika maana yake nini? Ni kupuuza mambo. Unasikia adhana kwa mfano, Allahu akbar, Allahu akbar ya Ijumaa kwa mfano, na sasa hivi bado unafanya shughuli zako, wewe umeghafilika. Unajua kwamba natakiwa kuswali, lakini unaona kuswali ndio nini, kufunga ndio nini. Unajua kwamba umekatazwa kula riba, lakini unaona kula riba ndio nini? Kwani kula riba si nitakula tu mara moja. Umekatazwa wewe kusengenya, unapuuza, kwani kusengenya ndio nini? Nitamsengenya mtu. Umekatazwa vya kukatazwa vinavyoitwa madhambi vyote unavijua, lakini bado wewe umebaki katika hali kama hiyo. Huko ndio kughafilika. Usalimishe moyo wako na kughafilika. Lakini usalimishe moyo wako na kibri, kujiona mkubwa, unapenda ukubwa, Acha kujiona mkubwa mbele za watu. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man tawadhaa rafa'ahu Allah, mwenye kujinyenyekeza kwa watu, kuanzia kwa Mwenyezi Mungu mpaka kwa watu, huyu Mungu ndo anampa cheo. Wa man takabbara, na yule mwenye kujiona mkubwa, hatamahu Allah, Mungu humpiga chini. Usijione mkubwa. Kibri kitu kibaya, usalimishe moyo wako na kibri. Lakini kuna kitu kinaitwa sum'a. Hayo yote ni maradhi ya moyo. Sum'a, kupenda kusikiwa wewe tu, kwamba wakikaa watu kuanzia wawili watatu na kuendelea, lazima usikike wewe, ndio mwenye kauli, wewe ndio kila kitu. Sum'a ile inaitwa kwa Kiarabu. Usafishe moyo wako na sum'a. Hasadi, kuoneana mambo ya husda, husda, kwa nini yule, kwa nini yeye? Hii ndio mbaya kupita zote. Mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, alhasadu taakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba. Husda inakula mazuri tunayoyafanya kama moto unavyozila kuni. Hilo ni gonjwa tunalo, husda, zaidi ya uchawi. Upendi wenzio wapate neema. Hapana, usiwe hivyo. Utaharishe moyo wako, usalimishe moyo wako na husda. Mfundo, hikdi, Kiarabu inaitwa nini? Hikdi, chuki zisizokuwa na sababu, wivu wivu, mpaka inapelekea kumfanyia mtu uadui. Ile inaitwa alhikdi, chuki. Acha jambo hilo, usalimishe moyo wako na hikdi hizo. Na kujiona. Kujiona kunaanzia kujiona wewe mpaka kukiona kile unachokifanya wewe ni zaidi. Tunaita ria. Unaingia hapa msikitini ili tu watu wakuone kama wewe unaswali, unafunga ili tu watu wakuone kama. Vigonjwa kama hivi na kile nilichomalizia mwisho, kupenda furaha yako wewe kupitia vitu, na hili ndio gonjwa baya zaidi kuliko lile tulilolitaja mwanzo, kwamba maisha yako wewe furaha yake ni kupitia vitu. Hicho kitu acha, furaha yako wewe iwe ni kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Tunasema haya kwa ufupi, tukipata nafasi kama hizi, kama nilivyosema, ili kujadidi imani zetu, kupata kuzianza upya imani zetu, kuziweka katika pale anapotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo ubinadamu. Mwanadamu ambaye amejiweka mbali na magonjwa kama hayo, huyu ndio mwanadamu wa sawa sawa. Nitakumbeni kitu kibaya zaidi, kuna umimi. Umimi. Umimi ni ugonjwa unaopelekea kuitafuna dunia pia tuliokuwa nayo sasa. Mabwana, mnasikia kila siku maradhi tunayoyapata hapa ulimwenguni tunayatengeneza sisi wenyewe tu, si korona, si kitu gani, vile vitu vyote vinavyokuja hivi sasa Ni mwanadamu tu kwa sababu ya umimi na ubinafsi aliokuwa nao, amesoma sana na ilmu yake, badala ya kuwasaidia watu, ilmu yake inakuwa ndio sababu ya kuwaangamiza watu. Anakwenda maabara, laboratory, anaweza kuunganisha vya kuunganisha, kinatoka kirusi, anajua kirusi hichi kitakuja kuwasumbua watu duniani, lakini dawa ya kirusi hii ninaijua mimi tu, hamna mwingine anaoijua, na atakiitia mtaani na watu watapata tabu, kisha yeye ataziuza zile dawa. Ni gonjwa analo ndani ya moyo ambalo kwamba limesababishwa na ilmu yake na akili yake, lakini moyo wake haujatakata. Aya yetu ya leo, ukirudi nyumbani kafungue msahafu Suratu Shuara aya namba 88 mpaka 89. Mwenyezi Mungu anakuambia wewe, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wa zidna ya maulana hubban fihi bijahihi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda al-qada'i bal nas'aluka al-lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bitahqiq minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka ghafurun jawadun karimun raufur rahim. Allahumma a'izz al islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa nakis a'da'aka a'da'a ad-din waqtim lana bi khairin minka arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid din wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al jannah. Warzuqna an-nadhara ila wajhika al-karim bi rahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azim yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salat.
Kiungoni Project ndio wauzaji pekee wa viwanja. Sasa wamekuja na hii. Jipatie kiwanja kwa shilingi milioni 2.5 chenye ukubwa wa futi 50 kwa 60 au kwa shilingi milioni 1.5 chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Viwanja vipo sehemu tambarare na huduma za kijamii kede kede kama vile shule, maji, umeme, hospitali, nyumba za ibada, barabara na kadhalika. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi mjini, ni kilomita chache kutoka Vikindu stendi. Au kwa mawasiliano zaidi piga namba 0774635762 au 0714552724 au 0747635763 na 0689885697. Epuka matapeli, nunua kiwanja na Kiungoni Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.